Kanye Omari West, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Kanye West, ni moja kati ya maproducer lakini ni marapa kutokea nchini Marekani, lakini pia ni moja kati ya waanzilishi wa record label ya Good. In case you don't know, Good ni record label ambayo alianzisha mwaka 2004 ikiwa ina maana ya Getting Out Our Dreams, ndio kirefu cha Good, na ni CEO wa record label hiyo mtu mzima Kanye West, huko akiwa amewahi kufanya kazi na makampuni kama Roc-A-Fella, Def Jam na mengine kama Mercury. Lakini pia kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba aliweza kumuoa Kim Kardashian, mwanadada ambaye ni mwanamitindo kuanzia mwaka 2012. Kim Kardashian, in case you don't know, alizaliwa Oktoba 21 mwaka 1980. As you know, msanii Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir all the way from Mtwara, Tanzania. This time around yuko nchini Marekani. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa Elly Media, jana nilikusogeza na taarifa ambayo kwamba kuna tetesi ambazo Harmonize amesaini mkataba na mtu mzima Jay-Z. As you know, Jay-Z ni CEO wa record label ya Roc Nation, na Roc Nation ni moja kati ya record label ambazo zimekuwa zikifanya kazi na wasanii tofauti tofauti bila kujali kwamba msanii fulani ana record label yake au kwa namna yoyote ile, lakini imekuwa ikifanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Hata mtu mzima DJ Khaled na yeye pia kampuni yake ya We The Best Music ameisign chini ya kampuni ya Jay-Z ambayo inafahamika kama Roc Nation. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Roc Nation imekuwa ikifanya kazi na record label tofauti tofauti, na hii inaweza kutupa picha kwamba huenda mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi ambaye pia ni CEO wa record label ya Konde Music Worldwide huenda akawa amesaini mkataba na Roc Nation ya mtu mzima Jay-Z kama ambavyo taarifa zilianza kudai mapema siku ya jana. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kutrend sana kinoma noma mapema hii leo ni picha ambayo inasambaa ikiwa inamuonesha Harmonize akiwa kwenye pose na msanii kutokea nchini Marekani, si mwingine mtu mzima Kanye West. Huenda kuna deal lolote ambalo Harmonize huenda akawa ameingia nalo na mtu mzima Kanye West. This time around inaweza ikawa ni moja kati ya madili ambayo yanahusiana na muziki, lakini pia linaweza likawa ni dili la masuala ya fashion. As we all know kwamba mtu mzima Kanye West ni moja kati ya watu ambao ni mafashionista pia, licha ya kuwa ni mfanyabiashara nyingine, lakini pia ni fashionista, ni mtu ambaye ana design nguo, na last time tumemwona Harmonize akifanya kazi na madesigner tofauti tofauti, na hapa kibongo bongo amekuwa akifanya kazi na J Styles yule ambaye alimdesignia lile vazi la vijiko, lakini last time tumemwona pia akiwa na vazi la misumari. Kwa hiyo tunaweza tukamwona maybe Harmonize ameingia mkataba na Kanye West kwa ajili ya mavazi na vitu vingine kaa hizo. Lakini pia kwa upande wa muziki, this time around mtu mzima Kanye West ni moja kati ya watu ambao wana trend kinoma noma kutokana kwamba ni moja kati ya watu ambao ameachia albamu yake ambayo inafahamika kama Donda, na ni moja kati ya albamu ambazo zinafaa vizuri mpaka this time around. Lakini pia in case you don't know, aliita Donda, lakini pia bado ni kampuni, ana kampuni yake nyingine ambayo inafahamika kama Donda. Ni moja kati ya kampuni ambazo zimekuwa zikijihusisha na masuala tofauti tofauti ya kijamii nchini Marekani. Kwa hiyo aliona bora albamu yake aite jina la Donda ambaye ameachia mwaka huu, na ni moja kati ya albamu ambazo zimeweza kufanya vizuri na zimeweza kushika chati ndani ya Billboard 100. Unaweza kuona the way ambavyo Kanye West ni moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa. Kwa hiyo akienda kumash up na mtu mzima Harmonize, Amonenga Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahari, huenda tukaona kitu kimoja cha maana. Na tunajua Harmonize amekuwa sio msanii ambaye anakuwa anachezea fursa, amekuwa ni mtu ambaye anakutana na fursa lakini bado anaifanyia kazi na maisha mengine yanaendelea. As you know kwamba alijiunga na record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2019 na kujiunga na record label ya Konde Gang ambayo pia yeye mwenyewe ndio founder, na mpaka this time around kashawasaini wasanii tofauti tofauti. Namzungumzia Ibra, namzungumzia Angela, namzungumzia msanii kama Country Boy, Country Wizzy, lakini namzungumzia msanii kama Chid pamoja na Kill. Ni moja kati ya watu ambao wako signed chini ya label ya mtu mzima Harmonize, Amonenga Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahari, wengi wakipenda kumuita majina kibao kama Mjomba Nchumali na majina mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo this time around kama atakuwa amepata nafasi kweli ya kukutana na mtu mzima Kanye West, let us expect the strong thing, kutokana kwamba hawa wote ni wasanii wakali, lakini pia brand zao si brand za kitoto. Lakini pia this time around mtu mzima Jeshi amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuchangamkia fursa tofauti tofauti. Na kikubwa pia ambacho ningependa nikusogeze nacho this time around ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vina trend katika mitandao ya kijamii vikimhusisha mtu mzima Jeshi, lakini kabla tujaenda mbali, kwanza tuangalie kwa upande wake wa kimuziki. Mimi sionagi kama ni shida kukusogeza na music detail ya msanii husika ambayo tunakuwa tunamuongelea, kwa sababu tunajua without music tusingekuwa tunamtaja Diamond, tusingekuwa tunamtaja Harmonize, tusingekuwa tunamtaja Mbosso, tusingekuwa tunamtaja Mac Voice. Yani music is everything, ndio kila kitu ambacho kinatukutanisha na waandishi wa habari pamoja na mashabiki, ndio kitu ambacho kinawatengeneza madancers wawepo, wapiga picha wawepo, akina Jablante, akina Lokamba, ndio kitu ambacho kinawatengeneza ma DJ kama unavyomwona DJ7 Worldwide na wengine wawepo, ili waweze kutengeneza mpunga wao. Kwa hiyo music is everything ndio kitu ambacho kinatufanya tumzungumzie Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir the way from Mtwara, Tanzania. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo ngoma yake ya mwisho kuiachia ni ngoma ambayo inafahamika kama Teacher. Teacher imekaa namba 7 on trending, imepata zaidi ya viewers milioni 4 lakini katika mtandao wa YouTube, lakini imemaliza wiki 3 katika mtandao huo huku ikiwa imepata likes 63,000 na dislike 4,100, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000 huku ikiwa imedondoshea zaidi ya comments 9,500, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako. Maoni yako utayafanyeje? Utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media, na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Lakini pia swala jingine ambalo unabidi ufahamiane nalo this time around ni kwamba muda wowote kuanzia sasa huenda msanii Cheed, mmoja kati ya wasanii ambao walimekuwa kutoka katika lebo ya Kings Music, huenda akatambulishwa rasmi katika lebo ya Konde Gang, kutokana kwamba ilitakiwa atambulishe jana, lakini mtu mzima Jeshi aliweza kuwajulisha mashabiki zake kwamba hataweza kumrelease kama ambavyo ilipangwa hapo awali kutokana na coincidence ambazo zimetokea. Wengine waliweza kudhani kwamba huenda ile coincidence ambayo imetokea katika lebo ya WCB Wasafi, nazungumzia tawi lake ambayo ni NLM kwa maana Next Level Music, moja kati ya lebo ambazo ziko chini ya msanii Rayvanny Vanny Boy tawi la Kichina, ambaye pia yeye yuko signed chini ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa nategemea kwamba na maoni yako utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Shout out kwa wanetu wote ambao wamekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea 254 Kenya tumekuwa tukiona love lenu the way ambavyo mnali express kupitia katika comment section. Wanetu pia kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania mmekuwa ni wana ambao mna show love. Bana, mimi sina mengi na sign out. Boom shakalaka.